Kila wakati na kumwamini tu. Wewe ambao uliye mgonjwa umeteseka kwa muda mrefu, amini Mungu nawe utapona. Amini Mungu nawe utafunguliwa katika maishani mwako. Licha ya maisha ambayo unayoyapitia, usione ya kwamba Mungu hayuko pamoja nawe. Mungu yuko mahali hapo, lakini hawezi jua. Usione ya kwamba hiyo shida imekuzingira kwa muda mrefu. Wewe kitu ila ambacho inafaa unafanya ni kujipa imani tu kwa kumwamini Mungu na hata kumuomba. Hiyo magonjwa itaisha, shida zitaisha. Wewe ambaye umesumbukana na school fees, labda mtoto aendi shule, amefukuzwa shuleni, usikate tamaa, kwa sababu wewe kitu ambacho nakushauri, zingatia kwa kuomba Mungu na kumtegemea. Maisha yako yatafunguliwa, biashara yako itafunguliwa, karo ya shule itapatikana. Mungu atafungua njia ambayo we mwenyewe utashangaa. Kwa sababu kama kuna kitu ambacho nataka kukushauri, Mungu ameficha siri ya mwanadamu. Ndio maana huwezi jua kesho yako. Ingekuwa saa hii mimi najua kesho yangu itakuwa vipi, labda kesho yangu ni nitakufa, nitafanya mambo ambayo isiyofaa, ama nitafanya mambo ambayo itafaa, kwa sababu Mungu ameficha siri za mwanadamu, hawezi jua kesho yake. Mpendwa, nakutaka kuambia Mungu anakupenda sana. Mungu anaacha na maisha yako na hataonekana. Kitu ambacho nataka nikuambie, ataonekana kwa sababu ataonekana ukimtumaini kwa kumuomba kila wakati. Wewe ambao umesumbukana katika hali ya kung'ang'ana, wewe ambao umeng'ang'ana katika maisha, shida imekuwa mingi, tazamia Yesu Kristo akurejeshea amani na nguvu zako, na nguvu zake ziwe juu yako, na atakubadilisha na atakuosha, na hiyo matatizo yanayokuzingira itaondoka. Nataka kuomba na wewe mpendwa, wewe ambaye umeona ya kwamba mambo imekuwa ngumu sana, naamini ya kwamba kunaye Mungu ambaye anatetea na kuokoa. Ukiamini ili ombi, Mungu anaenda kukufungua na kukubariki. Baba Mungu uliye juu mbinguni, naombea mpendwa, mpe amani ya kuishi katika upendo na upendo wa Roho Mtakatifu, ili Bwana katika shida ambaye anayesumbukana nayo yote, Bwana muondolee, na hata umpe amani na kibali chako. Achilia baraka zako ndani yake, na hata Mungu kila shida na magonjwa muondolee. Amesumbukana miaka mingi, ameteseka miaka mingi. Kuna wale Bwana wamekataliwa katika maisha. Bwana wape suluhisho la maisha na kuwapa amani katika maisha yao. Umsaidie kusimama katika neema yako na hata umpe kibali ya kuona uso wako. Mungu, shuka ndani yake, kaweze kumpa upenyesho. Tazama huyu mtoto ako shuleni na amefukuzwa, licha ya kuwa ni changamoto ya school fees. Bwana, wewe ndio Mungu ulisema ya kwamba fedha na dhahabu ni zako. Mbariki na umtende mema. Kuanzia sasa Bwana, matatizo zote mtatulie na kumwondolea shida zote na kumpa amani ili aone uso wako. Pokea sifa, pokea utukufu kwa sababu wewe ni Mungu. Amen. Nataka kuambia mpendwa, wewe ambaye umeamini ili ombi, Mungu ataenda kukubadilisha na kukupa amani na urejesho wa Roho Mtakatifu. Mungu anaacha na wewe ili akupiganie. Bora tu ujiachilie kwake na utaona mkono wake ukiwa juu yako. Biashara ambayo unayoifanya itafunguka. Na wewe ambao hujaokoka mahali hapa, rudia nyuma yangu ombi hili napoenda kumaliza. Sema, Bwana Yesu, Mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa ambayo nimeyatenda, mengine kujua na kutojua. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimeokoka. Amen. Mungu akubariki. Tafuta kanisa ambaye utaenda na Mungu atakuonekania. Tafuta kanisa ambayo wanahubiri injili ya kweli ambaye ni injili ya Yesu Kristo, na Mungu ataenda kukupigania na Mungu ataenda kukuonekania. Tafuta mahali ambapo utaenda kuabudu Mungu na naamini ya kwamba Mungu ataenda kukubadilisha na Mungu ataenda kukuonekania. Shida na changamoto ambazo zilizokukuta katika maisha zitaenda kuondoka, na Mungu wa amani akubariki sana na mbarikiwe sana. Amen. Barikiwe sana, Mungu akutende mema. Amen.